Nyinyi mwajua watoto wa kike Aga Khan na Mombasa Hospital, watoto wanakwenda kuzaa wanashindwa kuzalisha kwa sababu wametumika nyuma kabla ya kuolewa. Watoto wanashindwa kuzaa kwa sababu lazima ubane pumzi, hawezi kubana pumzi, nyuma kushafanywa wazi. Nyinyi mwajua inabidi ajazwe pamba ndo apate kuzaa. Poleni, lakini tambiana haki hapa. Sasa huyu ni mtoto wa kike na wanaume kadhalika tunawawezesha. Nyinyi mwasema twalalamika ndoa zaharibika kwa sababu vijana hawafai. Zitakosa vipi ndoa? Itasimama vipi? Atamtosheleza vipi mkae na yeye mwenyewe hafai? Kaifa tafal wa huwa maf'ul, vipi atafanya na yeye ni mfanyiwa? Wewe ulijua ilikuwaje ikatokea hivyo kwa mwanao wa kike ama wa kiume? Aina kunta ya ab, wewe baba ulikuwa kwa wapi? Aina kunta ya ab, utamlaumu mama. Sisi manake sasa hawa wanawake hawa, wewe ni masul kwake yeye pia. Wallahi mimi kwenye kliniki ya skuli namuuliza mzazi, huyu anakuja saa ngapi nyumbani? Wallahi mwanamke anasema, wallahi niko juu ya mimbar, ikifika saa 3:30 ndo huanza wasiwasi. Ikifika saa 3:30 usiku ndo naanza wasiwasi. Mama yasema yuko na nani mpaka saa 3:30 usiku mtoto wa kiume Mombasa yetu hii? Ni mwajua matajiri watu mpaka 50,000 apate kulala na mtoto wa kiume ama wa kiume alale na yeye. Nyinyi mwajua? Nyinyi mwajua watoto wetu wa kike wachukuliwa hapa na mandege wakapelekwa Nairobi, picha za tumwa kwa WhatsApp. Jamaa akachagua, akachukuliwa, akenda, akachua ndani ya ndege, wewe amewaga amekwenda kwa shangazi kwa hababa, we habari huna. Akafika Nairobi watu wakamtumia wanavyotumia, akapaa 50,000 zake akarudi. Wewe muona mtoto na simu humuulize ameitoa wapi, na wewe hukuinunua. Wewe muona mkeo na simu ujue ameitoa simu kubwa, wewe huwezi kuinunua, anayo, kwa nini huulizi? Takia nini kuuliza bana, ya kuanzia zaza hapa. Shekhe, hofia zaza hapa, wangojea yaum alqiyama. Qu anfusakum wa ahlikum nara wuquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidad. Ghiladhun shidad, hawa wakali, hawana huruma. Watu ngoja sisi ambao kwamba hatusimamii nyumba zetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim.